Ya simtazami mwingine kumpa mikuki na sime, hata nikimtazama sisemi mpaka nimpime, anaweza kurithi ufalme. Amana taka ujiko aonekane ndo kidume, na kisha kamate mshiko wake za watu wa mkome, kinyume na mimi mfalme. Ese, naweza nikasema hii ni wakati wa kufuta kauli hiyo, eh? Kwa sababu naona sasa kama kuna watu wako hapa kijiti wanakuja. Yaani kwa mfano sasa hivi ukimsikiliza Mullaobo na ngoma yake mguu wa kutoka sio kubaki ndani. Unaona yani kuanzia mwanzo mwisho, yani panchi zimesimama, yani mziki umerudi mtaani, kwamba ukisikia nyimbo ya Mulla unaamua kutoka ghetto wewe mwenyewe kwamba ngoja nikafight mwanangu, sio kimama mama wala nini, umeona bwana. Au ukimsikiza Dicazzi tafsiri ruksa kutafsiri dunia unavyotaka, yaani unajua kweli ndio misingi ya huu mziki, kwamba mziki ni wa watu, mziki wa jamii, sio unajiimbia imbia makwapani tu mnasifiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani kwa kipindi kile, yani sisi tulikuwa tunasema na tunaimba kwenye mtazamo ambao ndio katiba ile. Kuna verse mimi nilisema tulikuwa tunapinga kuwa mistari imekosa vina, yenye vina haina maana. Lakini sasa hivi kuna hapa katikati kaibuka kundi ambalo watu wanaimba vina vieleweki, vina vingine havina maana, watu wanajisifia sifia wao, tena utoto utoto mwingi. Tukarudi kwenye ile misingi ambayo tulikuwa tunaikataa, ambayo pia Solo Thang kwenye verse yake alisema kuna kurap na kubwata wa marepa na marapa. Watu wakasa wanakuja kama marepa tu, umeona bwana, wanabwata warap, unajua. Yani tunarudi nyuma, lakini bahati mbaya wenyewe kwa wenyewe wanasifiana mitandaoni, bana huyu ndio mkali, si nini nini, wakati kiuhalisia wanakiuka pia misingi ya kile alichokiimba Profesa Jay kwenye mtazamo. Unakwenda hatua mbili unarudi 10 na kujipongeza. Yani wanarudi nyuma afu wanajisifia. Yani ikawa sio kama zamani kwamba HipHop nyimbo ikitoka unaanza kusikia wa masista du, watu wa makundi yote, wa magengeni huko, yani ni nyimbo ya HipHop tu ndio inakwenda. Lakini hapa katikati ikawa wanajisikiliza wao kwa wao, wanasifiana wao kwa wao, yani hivyo tu. Lakini kupitia hizi ngoma za madogo unaona sasa kwamba ni kawaida asubuhi ukiamka ukifungua simu unakuta Sister Du au mtu mzima fulani kaweka nyimbo ya Mulla au anasikiza tafsiri ya Dicazzi. Unaona da ya kweli mziki umerudi kwenye misingi yake. Kwa hata mimi nasema da, huu ndio wakati ambao sio ajabu mashindano ya Mfalme wa Rhyme sasa yakaandaliwa, tukapata warithi wa ukweli ambao kimsingi wamesimama kwenye misingi ya mziki wetu. Tofauti na hapa katikati kupeana peana sifa na heshima ambazo watu hawana kabisa. Kwa mimi nadhani madogo kama hawa kina Dicazzi kina Mulla wako wengi mtaani hapa. Lakini natakiwa sana wenyewe sasa kupitia hawa wenzao na wenyewe wapewe moyo kama hivi ilivyokuwa sasa hivi. Yaani nyimbo za kina Mulla, kina Dicazzi, kila mtu yani ziko mtaa kweli, yani kwamba kweli ndio zinazosikika na watu kipindi kila mahali ndio hizo ngoma lazima zisikike. Na ukimpigia mtu ambaye hajaisikia anakuambia bwana hiyo ngoma nataka nisikilize, kwamba mtu anakubali pale pale mara moja. Kwa madogo hapo hao wanatakiwa tu wapewe moyo, warudi tuje tuandae tukio lingine kubwa la kupata mfalme wa kweli, kwa sababu muziki umerudi mtaani sasa hivi. Umeona bwana, kwa kwangu mimi nadhani ni mashauriano tu maproducer nini. Bana, ruksa kutafsiri dunia unavyotaka, mguu wa kutoka sio wa kubaki ndani. Alafu ilivyokuwa uzuri wake ni kwamba ni madogo, misingi yao imerudi wapi ujue? Mfano mimi simjui Dicazzi wala simjui nani Mulla. Ingawa nasikia Mulla ni dogo kutoka Njombe huko, umeona bwana, akaja kupambana mjini. Dicazzi nimesemekana ana sauti si harufu harufu ya Morogoro, sina hakika sana, lakini siwajui, ila nimejua kazi zao kabla sijawajua wao. Ndio sifa ya msanii. Mtu anatakiwa kwanza aanze kujua kazi yako kabla hajakujua wewe. Lakini sometimes hapo katikati tunatoka msanii anavuma sura yake mitandaoni, unaona msura tu, huyu nani, huyu nani, kazi yake hujui. Na ukijua kazi yake yenyewe na kazi ya kibwege. Yani ilikuwa ni fake tu, yani watu kufake tu. Really ndio hii hapa, umeona bwana. Ruksa kutafsiri dunia unavyotaka. Sio unasema sema mtu huyu anaabudu ng'ombe, unaanza kumind. Kila mtu atafsiri anavyotaka yeye, ujue anamuonaje huyo ng'ombe. Huyu si hivi unataka kumind. Huyu si amekula nini una mind. Achana hizo mambo. Yani mtaa ndo uko hivyo. Watu muziki unarudi mtaani kwa njia hiyo, kuwasemea watu mtaani. Umeona bwana? Big up sana madogo, na naamini wengine wenzenu wapo wakali, mtajulikana wakali wa ukweli, ndio wakati wenu. Achana na hizi fake fake zinavuma zinajivumisha zenyewe tu.